My Redeemer. Yeye amekuja kurejesha, kuleta amani duniani. B inasema consecration. B ni kufanyika kuwa dhabihu. Amen. Namba mbili au B yake unafanyika kuwa nini? Dhabihu. Namba moja nimesema nini jamani kanisa?
Ukombozi.
Yes. Namba mbili kufanyika kuwa nini? Dhabihu. To be consecrated. Yaani wakati na saa zote unakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kitabu cha Mithali ile sura ya kwanza mstari wa 23 anasema, turn you at my reproof, behold, I will pour out my spirit into you, I will make known my words into you. Yaani wakati na saa zote, amen, unaishi sawasawa na neno la Mungu, usiishi sawasawa na maneno ya watu. Unapaswa kudumu hapa, unakuwa consecrated through word of God. Unatakaswa hapa, unafanyika upya kwenye kupitia neno. Hebu nisomee hapa vizuri, wanapenda Mithali 1:23 kama umefika. Kitabu cha Ufunuo sura ile 22 ule mstari wa 15 anasemaje? Wale wote wasioishi kwenye nini? Kwenye utakaso. Mungu yeye anakuacha kabisa, na hana shida na wewe kukuandalia ulimwengu wa maandalizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen. Mithali 1:23 aliyofika.
Amen. Nitasoma katika jina la Yesu.
Ehe. Ndio.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu.
Geukeni kwa ajili ya maono yangu. Kwa hiyo unageuka. Tunaanza kuona hivi vitu vyote. Namba 3 au C tunasema action. Sema yote action.
Action.
Action ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Yaani Roho Mtakatifu. Hujawahi kufika mahali unaambiwa ile jambo usifanye eti? Huku siende. Hujawahi kusikia hicho kitu? Hiyo action, yani unapopuuzia unasikia hapo kuna mtu anasema ningelijua. Unasikia nisingeenda. Ningelijua nisingefanya hivyo. Kwa hiyo kitabu cha Yohana 16 ule mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 14 anasema before his departure, kabla Yesu hajaondoka hapa duniani akawaambia mimi imenipasa niondoke, lakini yuaja yule atakayewaongoza. Huyu Roho Mtakatifu ni Mungu katili sana. Sema ni Mungu katili sana. Mbona msema kwa sauti? Roho Mtakatifu ni Mungu katili kwa sababu ndio Mungu wa kizazi hiki wa nyakati hizi. Na yeye ndiye anasema na wewe, anaanza na upole. Usifanye hili, usifanye, don't do this, don't do that. Unasikia kabisa? Unasikia? Mwisho siku unapozidi kuendelea hii kitu anakuhukumu kwa sababu wewe uliambiwa, alikuonya, weza kupitia maono, kupitia ndoto, kupitia walimu, kupitia wachungaji, kupitia manabii. Kwa lazima ufike mahali Yesu anasema yeye ndiye atakayewasaidia ninyi. Amen. Hata kutamka mambo ambayo ninyi hamwezi kuyatamka. Najua mtaitwa, mtashtakiwa kwa ajili ya kazi yangu. Mtaanzisha huduma, mtaitwa majina ya ajabu, lakini Roho Mtakatifu yeye atawasaidia kujieleza. Yeye ni wakili, yeye ni advocate mwaminifu. Anasema on behalf of you. Mpe Yesu makofi, mpe Roho Mtakatifu makofi. Kitabu cha Wakorintho sura ya pili, Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 na wa 11 inasemaje hapo? Kina kikuu cha kuwa karibu sana na Mungu, yani ile the deepest, deepest situation ya kuweza kufanikiwa kwenye maisha yako, unahitaji sana kuwa na kina kirefu cha kuwa karibu na nani? Na Mungu. Yaani wakati wote unatafakari neema ya Mungu, wakati wote unabaki hapo. Yaani umepata kazi nzuri, tafakari Mungu. Amen. Umepata maisha mazuri, tafakari Mungu. Umefanya kazi yako, umepata fedha, Mungu awe first namba moja. Au kwenye ile eneo umepata 10,000, toa fungu lako la 10, lipeleke kwa mababa zako, lipeleke kwa makuhani. Umepata dhabihu, weka kwenye sanduku la agano. Kila jambo kumbuka, hizo unazoweka hizo sio mchungaji anakula, wala mama mchungaji, wala pastors wanakula. Kumbukeni, hii ni covenant ya maandalizi kati ya wewe na yule unayemtegemea, kati ya wewe na Mungu. Maana wakati wote hizo dhabihu zinahifadhiwa kama sehemu ya kukumbukwa kwenye wakati wa ajali, wakati wa mateso, wakati wa aibu.
Amen.
Mungu anakumbusha, unamwambia Mungu, angalia, mimi kwenye maisha yangu nikiwa natumika kwenye huduma sijaacha kukutolea. Kila nilipoweza kupata nafasi nilifanya kwa makuhani, nilifanya kwa watumishi, nilifanya kwa wale ambao hawakujiweza, nilisaidia. Kwa hiyo Mungu anaangalia. Ndivyo alichofanyiwa Hezekia, kama mnakumbuka vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefika hapo, unataka soma
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
sura ya pili. Imekuwa ni ndefu sana, eh? Ndio. Ndio.
Mstari wa yes.
Mpaka hapo tu. Kuna mambo ambayo masikio hayajasikia, macho hayajawahi kuona, hayo ndio Mungu ameandaa kwa ajili ya wale wampendao.
Yes.
Wewe na mimi katika jina la Yesu.
Amen.
Namba 4, meditation. Semeni meditation. To meditate, kutafakari neema ya Mungu.
Meditation.
Kuna watu ambao wamekosa hiyo neema, wanafanyiwa mazuri leo, kesho wamesahau. Mnaelewa? Kwa hiyo anza kumeditate haya mambo mazuri. Meditation means to think, una think seriously and for a long time on something. Kitu kimoja tu, ubora. Mambo haya mazuri niliyofanyiwa, mambo haya mazuri yasiondoke kwangu, ubora usiondoke kwangu. Una meditate muda wote, unakaa hapo. Yoshua 1:8 anasema kitabu hiki, si ndivyo? Kisiondoke. Una meditate mle ndani, unatulia mchana na siku. Namba 4, namba 5.
Namba 5.
Namba 5 ni mwisho. Study. Mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Kujifunza. Study. Amen. Agano la maandalizi linakuhitaji sana kujifunza kwa wengine, kujifunza vitabu mbalimbali. Leo naishi, mnaniona hapa testimony yangu. Leo mnaniona nafundisha hapo. Nimekuwa sacrifice sasa hivi kwa muda wa miaka 8 mfululizo kujifunza vitabu vya babangu Apostle Vincent Mkala. Kazi zake naingia kwenye YouTube, nakaa nikiingia room ofisini, nasikiliza mara 3, mara 4, mara 5, mara 6, mara 7 na mara 10. Nasoma vitabu vyake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Kwa sababu najua nimetoka kwenye hatua ngumu.
Amen.
Testimony yake na yeye anasema alitoka kwenye hatua ngumu, lakini amewini. Na mimi nataka niwini kama yeye. Kwa hiyo ili niweze kushinda, study. Jifunze.
Yes.
Jifunze kwa waliofanikiwa.
Amen.
Jifunze kwa waliotoboa. Jifunze. Mara zote nimesema yoyote aliyofanikiwa ni baba yako. Yoyote aliyoshinda kwenye maisha, hiyo ni biashara, hiyo ni kazi, pale ofisini. Mimi nimeingia pale ofisini, nimekuwa kama mjinga, lakini mimi naona naomba, mbona umekuwa hivi? Naambia najifunza. Muda wote nafanya nini? Najifunza. Najifunza. Maisha yangu yamechangiwa.